Alan Ochanda.
Tukiachana na masuala hayo ya mvinyo, tuangazie masuala ya kilimo ambapo viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa wamedokeza kwamba kuna mawakala wanaolenga kuhujumu jitihada za serikali ya kusambaza mbolea ya bei nafuu kwa kuwapunja wakulima jasho lao. Wakizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika eneo la Annex, kaunti ya Uasin Gishu, viongozi hao wamesema kwamba mkono mrefu wa sheria utawakabili wahusika, huku mwenyekiti wa kamati kuhusu bajeti bungeni Ndindi Nyoro akisema kwamba wamezidisha hela za kumpiga jeki mkulima.
Tumeweka pesa ya fertilizer, na sio fertilizer peke yake, tumeweka pesa ya all the inputs. You know, Kenya, for us to start talking about GDP growth, we first of all have to be independent in terms of the supply chain of food. And in that respect, tunataka kama serikali tunasaidia wakulima kwa njia ya inputs, hiyo ni mbegu na pia maneno ya fertilizer. Na naweza hakikishia wakulima wote tumeweka pesa ya mbegu, hata ya cotton, BT cotton seed, tumeweka pesa mpaka ya mbegu ya sunflower seed, kwa sababu tunataka pia to grow our edible oils within the country.
Rais hawezi akafanya kazi ngumu kututafutia fertilizer bei rahisi. Alafu kuna wale wakora wako cereals. Kuna shida cereals. Mtu anaenda anaandikisha anataka fertilizer, lakini usipotoa kitu unaambiwa usijui uko namba ngapi huko nyuma. Mimi nataka niwapatie onyo, na hiyo maneno tumesikia, especially Lessos. Hiyo ukora lazima ikome. Hawa wananchi, ukiwa na eka 5, ukiwa na eka 7, ukiwa na eka 2, ukiwa na eka 1000, wote wako same. Lazima kila mtu apate hiyo fertilizer.
For the first time Kenya is able to feed its citizens kwa ajili ya wakulima ambao walikubaliana na rais na wakaenda shambani. And therefore we don't want to stress them when they are ready to go back to the farm as their core business, and at this time they are going through challenges. If there is anything we need to do, we ensure we prioritize the distribution of fertilizers.
Na hakuna mtu ambaye amechukua kiti ya mwingine. Ndindi Nyoro ana kiti yake, naibu wa rais ana kiti yake, mimi nina kiti yangu, Mheshimiwa Rais ana kiti yake. Watu wawache kuchochea sisi. Sisi wacheni tufanye kazi, hii mwaka inabaki.